Kwa majina yangu mimi naitwa Joseph Mare. Mimi ni mzaliwa maeneo haya Kuria katika kijiji cha NGISIRU. Tarafa ni Mabera. Sasa bwana ofisa, shida ambayo tuko naye hapa hivi, naamini kwamba hapa hatuko na stima, hatuna maji hapa hivi, tuko hali ngumu, mazingira ni mabaya. Manake ni kwamba ni kana kwamba serikali hata haitujali, haitukumbuki, kana kwamba sisi hata si wakazi wa Kenya. Sasa tunaomba utupelekee ujumbe huu kwamba hawa watu ambao tunaishi katika maeneo haya ni kwamba ni kana kwamba tumesahaulika. Naomba ujumbe huu kawafikia wakuu ili kwamba wakuu watukumbuke. Maanake ni kwamba maji ni hapa, stima ni hapa, barabara nazo ni hapa, kila kitu hapa ni hapa. Tunaishi katika hali ya kutatanika, tunakosa mwelekeo, tutamkimbilia nani? Tutamuuliza nani? Serikali iko mbali na sisi. Stima haipo kabisa, maji watu wanasumbuka kwenda kufata sehemu ya mbali huko Tagana. Mimi ya kwamba kitambo ambacho tulikuwa tumeishi miaka kuanzia miaka 80 kwenda nyuma pale, makazi ya watu walikuwa ni wachache na unyesi au kuwepo, lakini kulingana na sasa hivi ambao tuko, watu wamekuwa wengi, miji imekaliana, watu wamezaana na hali imekuwa si hali. Watoto wengi wanachafua mazingira na watoto hukimbia huenda hapa na pale, maana hata vyoo vyenyewe havipo, wengi hawana. Ndio maana uchafu unaanza kutuangamiza na kutuletea madhara. Ikinyesha inagharakisha ule uchafu unapeleka majini, na watu wakiamkia pale kwenda kuchota maji, ni kwamba inaleta matatizo mengi juu ya wakazi wa maeneo haya. Katika hali ya security katika maeneo yetu, ukweli ni kwamba tunaishi kwa neema ya Mungu. Maana ukweli ni kwamba majangili ni wengi, jambazi ni wengi, tuna amani, uchambazi umezidi. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba ingewezekana basi serikali tukumbuke na huku nchi ikatusaidie katika hali ya ulinzi. Hata kituo hatuko nacho hapa. Kwa upande wa Koeno kule na kingine kiko kule Mabera na Getong'anya, na haya katikati hakuna kituo. NGISIRU hakuna, Nyanchabo hakuna, Nyangoge hakuna. Tunaona huko Kugisingisi hakuna. Ina maana sasa hapa katikati tumekaa tu hivyo. Maana yake nini? Security haipo, ulinzi. Wanapokuwa wanafanya biashara inafika tu saa 2, hata sio saa 2, saa 1. Maana kwa sababu ya ule uchambazi, security haipo, wanakimbilia wanajiokoa maisha yao, hawezi wakauza mpaka na hata saa 2 saa 3 usiku. Tatizo ambalo lisababisha nikasingira boma langu ni kwa sababu ya uchambazi. Majambazi ni kwamba ukiachia boma lako eti kwamba kila sehemu kuna nafasi, wanaweza wakakuvamia, hawezi ukapata sehemu ya kutokelezea. Sasa ikawa kwamba wanapokuvamia katika njia moja mbili, hapo naweza ukawazuilia na hiyo sehemu moja hiyo. Tunaomba watuchimbie hata kisima. Hata ukiangalia kutoka hapa uchote mpaka Ragana ni mbali. Kuisingisi hawana kisima, Gisiru hakuna kisima, Nyanchabo hakuna kisima, Nyangoge hakuna kisima. Na ndio kile tunakiona pale Nyabohansi. Na Nyabohansi hatuwezi kutoka hapa maji ambayo yana ulinzi mzuri ngarao. Ya upande wa huku kwetu ni kwamba zahanati. Ni zahanati ambayo tuko nalo hapa, madawa ni hapa. Manake ni kwamba tunapoenda pale, watoto wetu wakienda pale, wagonjwa wetu wakienda, wamama wazee wakienda kutibiwa, wanaambiwa kwamba dawa halipo, na ikiwa tunaenda kununua kwingine. Sasa ndio unaenda kununua pale ni Subakuria ama Mabera, unaenda Migori. Ina maana hapa kwetu hakuna zahanati, la kwetu halina madawa kabisa. Kwa hivyo tunasumbuka. Mtu akigonjeka usiku, ina maana anakimbishwa kwenda sehemu za mbali. Hapa hivi karibu hawezi akapata matibabu. Upande wa wanawake kusaidika kwa ajili ya kuzaa, wanapopelekwa pale wajawazito hawapati. Ndio maana wakishafika pale wanapelekwa Mabera. Ina maana hatuna msaidizi wowote kwa sababu ya wamama kuzalia hapa. Kwa hivyo ndio wanachukuliwa wanapelekwa kwingine kuzalia pale. Hapa hakuna msaada. Hawa mama wetu ama wake zetu wanapopelekwa pale ni kwamba mtu aliyehusika na mke wake ndiye anachukua pikipiki daladala ndiye anampeleka hospitali. Ndio hatuna gari, hatuna usafirishaji wowote ule, kwa hivyo tunapeleka kivyetu. Watoto wetu wanakufa wakiwa wachanga, mama zetu wanakufa wakiwa hali isiyokuwa sawa. Kwa hivyo wanapokuwa hakika ni kwamba wanapeleka hospitali.
Ndugu mtazamaji, niko katika kijiji cha NGISIRU katika ward ya Tagare. Hali ni tete. Umeyasikia kutoka kwa mkazi katika eneo hili.
Kwa miaka mingi tu, lakini stima haijawahi onekana. Maji wanachota zaidi ya kilomita 3 kutoka hapa hadi River Ragana. Kwa hivyo kuna umuhimu wakati ambapo pengine tunajaribu kujadili suala la economic empowerment, tukaweza kuzingatia miundo msingi, mambo ambayo ni mwafaka yatakaonekana kwamba pengine ni mambo madogo, lakini yana uzito yanayobadilisha maisha ya mwananchi wa kawaida. Asante sana kwa kutazama na endelea kutafakari jinsi unaweza ukasimama na wenyeji wa kijiji hiki cha NGISIRU.